Yes, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa na kuendelea kuweza kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika kipindi hiki cha maombolezo kufuatia msiba mkubwa wa taifa kuondokewa kwa rais wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo ndio siku yake ya mwisho na leo ndio siku ambayo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele au kwenye makazi yake ya milele nyumbani kwake Chato pale mkoani Geita, ambako shughuli zitafanyika kule au shughuli zitafanyika maeneo ya nyumbani kwake. Na Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atawaongoza wa Tanzania katika mazishi haya ya jemedari, mtetezi wa wanyonge, jeshi na majina mengi ambayo wameweza kuweza kumpatia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo leo ndio siku yake ya kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini kuelekea huko au kwa mujibu ambavyo ratiba ilivyo, leo itakuwa ni siku ya kuzika tu kwa maana ya mazishi, kwa sababu shughuli za kuaga zilishakwisha kuweza kufanyika na ziliweza kuweza kukamilika. Kwa hiyo leo itakuwa ni shughuli ya kuweza kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake ya milele. Sasa ujumbe ambao ameutoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mteule Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ujumbe mzito, ujumbe mkubwa na ujumbe pia wa shukrani kwenda kwa Watanzania na watu wote kwa ujumla. Na ujumbe huo Mheshimiwa Rais ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia Samia_Suluhu_Hassan, ambayo hii iko na blue tick kwa maana iko verified. Kwa hiyo ni ukurasa wake halisia au ukurasa wake rasmi kabisa. Naomba niusome ujumbe kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameuandika kupitia kwenye mtandao huo wa kijamii wa Instagram. Ameandika hivi: leo tunapompumzisha mpendwa wetu hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye nyumba yake ya milele, kwa niaba yangu binafsi na niaba ya watu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu, pamoja na viongozi wa staafu, viongozi wa nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, jumuiya ya kidiplomasia, vyombo vya habari, wasanii, kila aliyekuwa nasi bega kwa bega wakati huu mgumu kwa taifa letu. Tafadhali pokeeni shukrani zetu za dhati na muendelee kuiombea roho ya hayati Dr. Magufuli ipumzike kwa amani na Mungu aendelee kuifariji familia yake. Huo ni ujumbe ambao ameuandika Mheshimiwa Rais. Nimenukuu kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao amechapisha taarifa hiyo kuhusiana na siku hii ya leo. Na leo ni mapumziko au siku hii ni kwa ajili ya kuweza kupumzika, kwa sababu ni siku maalum, ni siku ya kuweza kumsindikiza mpendwa wetu. Kwa hiyo kitaifa itakuwa ni siku ya mapumziko. Shughuli za kiserikali hazitaendelea licha ya kwamba shughuli nyingi haziendelei kwa hivi sasa kutokana na msiba huu mkubwa, lakini leo ni siku maalum kabisa, na Watanzania pia tuungane kwa pamoja, tuendelee kuweza kufarijiana kwa pamoja, tuendelee kuweza kujipa moyo kwa kipindi hiki kigumu na wakati huu ambao taifa linapitia kwa ujumla msukosuko huu au pigo hili ambalo tumeweza kuweza kulipata. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao nimeona niweze kuuleta kwako ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa Hivi sasa. Na kule Chato ni maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpumzisha mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Lakini kwa taarifa ambayo pia ilitolewa siku ya jana, kwa mujibu wa taarifa kutokea kule Chato mkoani Geita, ilitolewa taarifa kuhusiana na mazishi kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo nilikwambia kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anatarajia kuweza kuongoza maziko yaliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Maziko hayo ambayo yanafanyika siku hii ya leo katika eneo la makaburi ya familia lililopo nyumbani kwake pale Chato. Na Waziri Jenista Mhagama amesema kwamba taratibu za maziko zitafanyika kuanzia alasiri baada ya kumaliza kwa misa itakayofanyika kwenye uwanja wa Magufuli. Na alinukuliwa na mnukuu hapa, anasema kwamba mwili utaondolewa uwanjani kuanzia saa 8 mchana na kupelekwa nyumbani kwa ajili ya taratibu za maziko. Ni mwisho wa kumnukuu Jenista Mhagama. Na amesema kwamba misa hiyo itaongozwa na askofu wa jimbo la Rulenge Severini Niwemugizi atakayeambatana na maaskofu wengine zaidi ya watano kutoka kanisa Katoliki. Na mapema kuanzia majira haya tayari misa inatarajiwa kuweza kuanza, misa fupi ya familia itakayofanyika katika kanisa lililojengwa na hayati Magufuli lililopo jirani na nyumbani kwake. Kisha mwili utapelekwa uwanjani kwa ajili ya misa kuu itakayofuatiwa na salamu kutoka kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo taarifa zilizopo kwa hivi sasa, taarifa ambazo zimeweza kuweza kunifikia, na nitaendelea kuweza kukujuza kwa kadri ambavyo taarifa zinatolewa au kwa jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea kutokea pale Chato mkoani Geita. Na tayari watu wameshaanza kukusanyika mapema asubuhi hii kwa ajili ya ibada hiyo ambayo nimekueleza ya kuweza kumwaga mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunasema siku zote njia yetu sisi ni moja, na ipo siku na sisi tutafuatia. Tuendelee kuweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuipokea roho yake na ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini pia tuendelee kuweza kuliombea taifa kwa ujumla. Kwa taarifa mbalimbali tuendelea kuweza kutufuatilia. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu bado nitaendelea kuweza kukupa updates ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa sasa niishie hapo, baadaye tena.